Hata under pressure anaweza kuperform na akaipatia Yanga na Tanzania ushindi. Kwa hivyo nimtie moyo, ndio mambo ya kawaida kwenye majukumu ya kila mmoja kila wakati, na kama ambavyo ameona ameweza kuipatia Yanga ushindi leo, na akiendelea kuweka juhudi ataendelea kufanya vizuri kwenye kazi yake.
Kuiona Yanga inashinda kwenye mchezo wa kwanza hasa kwa timu ambazo zinaiwakilisha Tanzania kwenye michuano hii ya kimataifa inatoa picha gani kwa kuelekea hiyo michezo mingine ambayo tutaiona kuanzia baadaye, lakini pia kesho na mingine?
Dalili nzuri, dalili nzuri. Tukianza kufungwa mwanzoni mwanzoni inakuwa sio vizuri. Kwa dalili nzuri na inaonyesha jambo moja tu kwamba sasa hivi tumeshakuwa na timu zenye kiwango cha kucompete na magwiji kabisa wa soka barani Afrika. Yaani wanakuja timu ya Morocco lakini hawatudharau kama zamani, wanakuja na heshima zao na wanaacha point vile vile, na tunaweza kwenda kwao tukawatingisha vile vile, hawachukui kwamba hii timu imekuja kuacha point hapa. Kwa hivyo timu zote Yanga, Simba, Singida na Azam zote ziko kwenye viwango vizuri vya kufika hatua za mbali kwenye mashindano haya makubwa ya mpira wa miguu barani Afrika.
Upo mpango wa kunogesha zaidi goli la mama?
Kwa sasa tutatoa taarifa kwa kadri muda utakavyokwenda. Kwa sasa tumesimamisha kidogo, lakini tutawapa taarifa kwa kadri muda unavyokwenda, namna ambavyo tunataka kuona namna ya kuzimotivate timu hizi. Nataka kuja na mpango mzuri ambazo utazimotivate timu hizi na mpango uliopangika vizuri zaidi ya huo.
Sawa, mimi nikupongeze sana pia kwa kuteuliwa kwa mara nyingine.
Asante sana, nawashukuru.
Hii ni CAF Champions League. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mechi imemalizika salama. Tumepata ushindi, kikubwa kilikuwa ni alama tatu muhimu. Hii ni CAF Champions League. Tunacheza na timu ambayo ni mabingwa kutoka kwao na wengine wameshika nafasi ya pili ambao kutokana na renki ya CAF ligi zao ambazo zinawaruhusu kuingiza timu mbili kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Kundi dume nadhani kila mtu anajua tayari tumeanza safari yetu kwa kupata alama tatu. Kwa tunamshukuru Mwenyezi Mungu, safari inaendelea, tunajiandaa kuelekea Algeria.
Ushindi wa goli moja nyumbani tunaona kama ni ushindi mwembamba sana ukilinganisha na kama mashindano haya yanakuwa na pressure, lakini pia advantage ya magoli inaweza kuifanya timu ikasonga mbele. Huoni kwamba pengine inaweza kuwa changamoto kwa kikosi cha Young Africans kupata ushindi wa goli moja nyumbani katika mashindano makubwa kama haya?
Our target ni kwamba kupata alama tatu kwenye mechi zetu zote za nyumbani. Wakati huo ni kwamba tukienda ugenini kwenda kuangalia nafasi ambazo tunaweza tukazipata na kuweza kurekebisha kuweza kupata na kupata kujiongezea points ambazo zitaweza kutufanya kutusogea kuingia hatua inayofuatia. Kwa hiyo cha msingi kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiki kidogo, japokuwa watu wanasema kwamba ushindi mwembamba, ila alama ni tatu. Sasa hivi nadhani tunaongoza kundi, si ndio? Hili kundi dume, nadhani hata CAF wenyewe wamekwambia kabisa kwamba wanalitizama hili kundi jinsi lilivyo. Umeona mpira wa kiume kabisa umechezwa leo, sio mpira wa kitoto. Tayari tumepata alama tatu, tunaangalia mechi inayofuata Algeria.
Prince Mpumelelo Dube amefunga leo hii baada ya maneno mengi hapa kati, lakini bado tuliona viongozi namna ambavyo mliendelea kumtia moyo pamoja na mashabiki. Amefunga leo hii, unamwambia nini?
Dube ni mshambuliaji mzuri na kila mchezaji hatua kama hii huwa inamtokea, na mwisho wa siku kazi yake ni kurekebisha pale anapofanya makosa, lakini nadhani sasa unaanza kumuona anaanza kurejea. Ameiamua mechi kwenye mechi tena ngumu kabisa ambayo watu wengi sana hawakumtarajia. Mimi nina message nyingi sana za mashabiki ambao walikuwa wanamtupia lawama wakati mechi inaendelea, lakini mwisho wa siku sisi kama uongozi tunawasupport wachezaji wote akiwemo na yeye. Mwisho wa siku ameiamua mechi, tumepata alama tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kilichobaki tunajiandaa kuelekea Algeria.
Ushindi wa kwanza unatoa taswira gani kwenye kundi hili?
Tunaongoza kundi mpaka sasa hivi. Asanteni sana.